Kiufupi, kabla tujaondoka tulikuwa tumepanga, kwa sababu tumeondoka hapa tukiwa tunaongoza, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji ku maintain ile nafasi. Kwa hiyo tulikuwa na malengo ya kuhakikisha kama tutapata pointi 6 basi tupate pointi 4, ndio ilikuwa malengo yetu. Lakini dakika ya pili tu ya mchezo wa kwanza ilikuwa imeharibu hesabu zetu, kwa sababu tumefungwa goli mapema sana na tumefanya juhudi kubwa sana ya kulitafuta ile goli. Timu imecheza kama iko nyumbani. Lakini tunasema mpira kuna wakati una matokeo katili sana. Wale jamaa walikuwa pungufu. Baada ya dakika 20 tena tukiwa tunawapa pressure kubwa, wakafanya makosa yaliyosababisha beki wao mmoja atolewe kwa kadi nyekundu. Lakini huwezi amini, tumekwenda kucheza dakika zote tunawatafuta, goli likakataa kuingia. Kwa hiyo tukamaliza ule mchezo tukiwa nyuma ya goli moja, lakini tulizungumza na wachezaji kuona kwamba ule mchezo umeisha na tukiwa na performance bora kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuliona ni vema tuangalie kwanza mazingira yetu bora. Hatukutaka kulaumiana, tukazungumza mambo yao bora walioyafanya kwenye mchezo ule japo tumefungwa, na tukaona tuheshimu zile moment ambazo zilikuwa nzuri, na kile kimetusaidia kuja na nguvu mpya kwenye mchezo uliofuata, kwa sababu ulikuwa ni mgumu zaidi ya mchezo wa kwanza. Mechi na Mbuni ilikuwa ni ngumu zaidi kwenye ufundi kuliko ile mechi ya kwanza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana walielewa, wakapambana, tukapata pointi 3 mchezo wa pili.
Sawa, dua kubwa ya wanamtwara ni kuiona Mbeya Kwanza inacheza ligi kuu. Kwa hali unavyoiona na hali ya ushindani, tunaiona hiyo dalili ya kupanda au tu bado kuna kazi ya kufanya na maombi yanahitajika pia?
Yeah, kazi lazima ifanyike, lakini katika mechi hizi 7 ambazo tumecheza, kwa timu tulizokutana nazo, bahati nzuri Pamba ndio watakuwa mtu wa mwisho katika zile timu 6 za juu ambazo na sisi tumo, kwamba kuzipata ile top 7, Pamba ndio wa mwisho, wengine wote tumeshakutana nao. Kama hawa ambao wako juu 1 mpaka 6 tumekutana nao, maana yake kile tulichokifanya kwenye michezo dhidi ya hao kinaweza kutupa picha ya nini ambacho kiko mbele yetu. Na tumeangalia hatujapata mechi hata moja ambayo imetuelemea sisi kwamba tumezidiwa, na tukakubali kwamba tumezidiwa, tukampa nafasi huyo. Watu wote ambao tumecheza nao, iwe nyumbani iwe ugenini, tumekuwa na nguvu kuliko wao. Kwa hiyo naiona dalili ya wanamtwara kuiona ligi kuu tena, na nichukue nafasi hii pia kusema kwa sababu nimepata tetesi tetesi mjini. Watu wanasema kuna watu wanaogopa kuja kuiunga mkono timu wakiamini kwamba timu ikishafanikiwa kupanda ligi kuu itaondoka.
Panda daraja.
Ni watoe hofu, niwaambie wanamtwara timu ni mali yao, timu itakuwepo Mtwara kwa mazingira yote, iwe imepanda au haijapanda. Timu ipo Mtwara na wasisite kuiunga mkono kwa namna yote. Hatuna wazo, hatuna mpango, na ndio maana mkurugenzi wangu baada ya mchezo wa kwanza tu watu wa Mtwara walivyoonyesha mapenzi makubwa ya timu, tukiwa tunaelekea kwenye mchezo wa pili Morogoro, aliondoa neno Mbeya kwenye kila kitu cha kwetu.
Ndio.
Kimebaki neno Mbeya Kwanza kwenye maandishi yanayotoka kwenye shirikisho ambako ndio tulisajiliwa kucheza.
Kwa maana nani usajili.
Usajili, lakini yuko kwenye process ya kubadili timu, imebaki kwa jina la Kwanza FC.
Ndio.
Ukiangalia stika zetu, ukiangalia jezi zetu, wachezaji wetu na jezi ambazo zitakuja za washabiki zina neno Kwanza. Mbeya haipo, kwamba watu wa Mtwara waone hii
Kwanza FC, Mbeya haipo.
Na watu walikuwa wanauliza, mbona lile gari naona ameandika Kwanza FC?
kitu. Naam. Naam, ni kosa.
Kumbe majibu yake manake ni haya.
Ndio haya kwamba tayari baada ya kuona ile nguvu kubwa ya washabiki ambayo walionyesha, sasa hawa watu wa Mtwara wanahitaji kuwa huru na timu yao. Kwa hiyo wakati tunaendelea na process, tunajaribu kuona jina bora zaidi ambalo halitaathiri maeneo yote.
Kabisa.
Timu nje ya utaratibu wa TFF, timu inatambulikana kama Kwanza FC. Kwa hiyo timu haitaondoka hapa, ipo na itabaki.
Sawa sawa.
Hiyo kauli wachukue kutoka kwangu.
Na mwalimu, umegusia kitu ambacho tunakutana nacho mtaani, naomba uirudie hiyo statement kwa sauti kabisa, manake tunakuwa tunapata maswali bwana, kuna inawezekana wakishapanda daraja tu wanaondoka. Kwa hiyo na kweli umezungumza kitu ambacho kipo katika uhalisia.
Never. Yeah. Timu ni mali ya watu wa Mtwara kwa sasa hivi. Hatujawahi kufikiri na hatuna sababu ya kufikiri kubadilisha, kwa sababu labda niwaambie ndugu zangu wa Mtwara, Washabiki ni kipande muhimu sana katika matokeo ya timu. Kwa hiyo ukiona mahali ambapo washabiki wamekubali na wanaishangilia timu yao kwa nguvu, ni mahali salama sana kwako. Na bosi wangu hayuko Mbeya, bosi wangu yupo Dar es Salaam.
Ndio.
Alikuwa anatafuta mahali ambapo timu itaseto kwa uhuru. Amepata sapoti kubwa sana kutoka kwa uongozi wa FA wa mkoa. Amepata sapoti kubwa sana kutoka serikalini. Sapoti kubwa sana kutoka kwa washabiki. Unatokaje hilo eneo?
Hauwezi kutoka.
Kwa hiyo waondoe wasiwasi na asije mtu akawaambia, wasikize kauli nasema mimi, kwa sababu hapa bosi asipokuwepo mimi ndio bosi. Nasema timu haitoki hapa.
Ndio.
Hii timu ni mali ya watu wa Mtwara na kila aliye na namna anaweza kuisupport kwa namna yake yoyote.
Milango iko wazi.
Awe huru kuisupport timu. Kuna watu wanaweza kuisaidia namna timu inavyoweza kupata matokeo. Unajua kuna vitu mbalimbali.
Kabisa.
Wasiogope, waje, timu inawahusu, ni mali yao, na ikipanda itabaki Mtwara, itacheza Nangwanda.